Mpenzi wangu, je, nakupenda sana.
Nalijua hilo.
Mbona hauna furaha?
Sina furaha kwa sababu mpaka sasa hivi sioni chochote, maandalizi yoyote yale kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea mtoto, na tayari siku zipo karibu kwa kujifungua.
Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo jambo, nimeshaandaa ila sijakwambia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mimba mimi nitalea na mtoto nitalea.
Kweli?
Tabasamu basi.
Unamaanisha?
Kweli namaanisha.
Nashukuru kwa hilo, na pia.
Nimekufumania mara ya kwanza tena kitandani kwetu, kaomba msamaha nikakusamehe. Mara ya pili nimekufumania tena na mwanamke mwingine, ukimnunulia vitu na ukisema unampenda sana yule mtoto.
Na mke wangu,
Leo tena
naomba unisamehe. Mke wangu, naomba unisamehe.
Dada, huyu ni mume wangu tena wa ndoa. Ah, bora hata mume wangu nimekuona kwa kweli, nisaidie japo hata begi tu, nimechoka.
Yaani nikusaidie begi na umechoka unaniambia kwa kipi ulichochoka? Hivi mwanamke una akili? Eh? Unajitambua? Yaani nilijua nimepata mwanamke mwenye akili anayejitambua, kumbe mwanamke ni mpumbavu. Eh? Wewe kumtukania wazazi wangu, mama yangu.
Mimi?
Kwani naongea na nani? Sinaongea na wewe?
Mbona makubwa? Nimemtukana mzazi wako kweli?
Wewe ni mjinga, hauna akili, sikuhitaji. Sikuhitaji kabisa. Mwanamke gani hauna akili, hujitambui? Hapo sema nimechoka. Sitaki kuona. Sikuhitaji.
Kweli unaniacha na hii mimba?
Kaka, ni kwa nini unataka kumwacha mkeo? Ni kwa nini kaka? Mara ya kwanza alikufumania chumbani kwenu ukiwa na mwanamke mwingine, kaka alikusamehe. Mara ya pili alikufumania ukiwa unamnunulia mwanamke mtoto wa mwanamke mwingine nguo, kaka Alikusamehe. Mara ya tatu ukiwa na mwanamke mwingine tena mwenye ujauzito, ukimsifia maneno mazuri, alikusamehe kaka. Iweje leo kaka, maneno ya kusikiza, hata kama kaka anatoka kwa wazazi wako, kwa ndugu wa karibu, maneno ya kuambiwa kaka, ambayo maneno menyewe hujathibitisha kwa macho yako. Leo nataka kumwacha mwanamke. Mwanamke kama huyu hapa ni wachache mno kwenye ulimwengu. We angalia kaka, unataka kumwacha mwanamke kama huyu? Mimi mwenyewe hapa natamani ningekuwa kama na umri kama wa kwako kaka, huyu mwanamke nilikuwa naenda kuishi naye. Natamani nikikua wanawake kama hawa ndo Mwenyezi Mungu anikutanishe nao. Hawa ndo wanawake sahihi ninaowataka kwenye maisha yangu. Ila akijaribika kitu chochote, na kaka yangu ana mwanamke, so ngoja nichukue tu, nimchukue huyu mwanamke nimpelekee kaka yangu. Naongea na wewe kaka. Dada,
Mchukue wa kwako.
ungemwacha.